Kitabu ambacho tulisoma ya wa Filipu, Philippians chapter 4, Philippians chapter 3 verse 11 through 14. Bwana Yesu asifiwe. So tutaenda kusoma mahali tulisoma asubuhi na Mungu atubariki tunapoendelea. Na nitasoma kulingana na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mbona? Shi.
Tulisoma Filipu, wa Filipu wa Philippians chapter 3 verse 9 through 14. Na tusome pamoja.
Unataka kungongwa?
Nasema tena,
Unataka kungongwa?
tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ila ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili mjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia ya yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Nini baya? Bless.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kuishika ama kulishika lile ambalo kwa ajili yake imeshikwa Kristo Yesu.
Tawachapa, tawachapa mchune.
Ndugu, sijadhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikishambulia yaliyo mbele.
Nini mbaya? Na nyinyi?
Nakaza mwendo nifikie mwendo wa nifikie mwendo wa dhahabu na mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Mjomba, unasikia vizuri?
Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Pokea sifa Bwana, nitumie kama chombo chako kiteule, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, ninashukuru Mungu kwa sababu ya hilo nafasi ambayo Bwana ametupea kuwa katika nyumba lake.
Nini mbaya na nyinyi? Mmekuja Sunday church mkuje kuanza michezo.
Ninashukuru kwa sababu ya nyumba ili Bwana ambayo ametupa kuwa ni kusudi lake na mpango wake mzuri ambayo ametupa kuwa mahali hapa.
Ambia wengine wanyamaze.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo nimemchuna nitawachuna.
Ninaomba tukaweze kushirikiana pamoja katika neno la Bwana, tukaweze kutembea pamoja na kusikia vile Bwana angependa tuweze kuongea ama vile anataka kuongea nasi siku ya leo.
Mnasikia? Kila mtu utakuwa na mchuna kivyake. Unasikia?
Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka tukaongee juu ya ile ambayo inaitwa ile kule kuweka nini, kuweka shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka lengo lako ama ile kufanya jambo ili ufikie ile lengo lako.
Lakini nini unafanya hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Nimekwambia mara ngapi uachane na kufanya hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Ni ili
Nimesema uache hiyo tabia.
nasema tukaweze kufikia ile goal ambayo Mungu ambayo ameweka ama ile umeweka katika Ukristo wa Bwana.
Toa hiyo kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukitazama mstari huo wa Filipi kutoka 8 unasema namna gani?
Unaenda wapi?
Tusome mstari wa 8 unasema hivi: nami zaidi ya hayo na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi na kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote niliyehesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipokuwa akiandika neno hili, alikuwa anapitia mambo mazito na magumu kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kufanya kazi ambayo ni ya kunena neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ninahesabu yote kuwa takataka kwa sababu ya Kristo Yesu, kwa sababu kazi ya Bwana haikuangi rahisi.
Amen.
Kazi ya Bwana unapofanya haikuangi rahisi vile, unapitia magumu, unapitia kuumizwa, kwa sababu Paulo wakati alipokuwa anaeneza alishikwa, akafungwa, akaongelelewa, akaumizwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So anasema anahesabu kuwa takataka hata yote ambayo aliyopitia, hata wale ambao walikuwa wanataka kumuua, anasema yeye hataki kujua, hata wale ambao walikuwa wakimwekea vikwazo, anahesabu kuwa takataka ni kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Bwana haikuwa rahisi, kwa sababu kuna ile ngolu alikuwa ameweka ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kuna ile lengo alikuwa anataka kufikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So hakuwa anataka kujua mambo yale ambayo atapatana nayo katikati, kwa sababu goli yake ilikuwa afikie watu wengi kueleza Injili ama neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anasema yote anahesabu takataka. Na kanisa tumekuwa tunafaa kuwa watu ambao tunaweka tunaweka lengo letu. Ni lengo gani? Kanisa, lengo la kanisa ni kuwa tunahubiri neno la Bwana kwa wale ambao hawatafikia neno la Bwana. Tunasimama na wale ambao wanahitaji kusimama na wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mama yatima, hata watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wajaokoka tunawaambia neno la Bwana. Haijalishi unaongelelewa namna gani, haijalishi ni vikwazo gani ambazo ziko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya muhimu ni kufikia ile goal ambayo umeweka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninahesabu kuwa takataka, ninahesabu kuwa mavi. Bwana Yesu asifiwe. Hata muweke vikwazo vyanu ni bure tu, hata muongelelee kanisa namna gani ni bure tu. Akasema hata munifunge ni bure tu, ni lazima nifikie ile goal ambayo niliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni kueleza na kuambia na kuhubiria watu neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nimesema nataka tukaone uzuri wa kuweka zile goal. Bwana Yesu asifiwe. Ile lengo lako, ile yatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitazama mstari wa 14 anasema namna gani? Wafilipi 14, Wafilipi 3 na mstari wa 14 anasema namna gani? Mtumishi wa Mungu anasema nakaza mwendo nifikie mwendo wa damu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa na lengo moja ya kuhubiri neno la Bwana. Kuna yule lengo ambaye alikuwa nayo. Kama Wakristo tunafaa kuwa tunafanya kazi tukijua tuko na lengo fulani. Wewe unahubiri neno la Bwana gani? Wito wako ambao wakati ulipoitwa lengo lako ni gani? Kusudi lako katika hii huduma ambayo uliopewa ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulio pale wakati ulipoitwa katika kazi ya Bwana, lengo lako ni gani? Ama lengo lako ni kuongelelea wale wengine vibaya? Ama lengo lako ni kumaliza makanisa? Ama lengo lako ni kuongelelea watu mambo mabaya? Lengo lako ni gani katika huduma hii Bwana aliyokukabidhia? Kanisa, lengo letu ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukiwa na lengo moja na nia moja katika kumtumikia Mungu, utaona mambo mengi hayataweza kufikia kutushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la mtumishi wa Mungu ilikuwa kumfikia, na anasema na kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu goli yake alikuwa anajua, hata akiumizwa alikuwa anaamka na anaenda, hata akikwazwa alikuwa anaamka na anakaza mwendo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuumizwa na anakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaza mwendo katika kuhubiri neno la Bwana. Hata masaibu yakuwe namna gani, alikuwa anakaza mwendo. Hata akuwe na njaa, alikuwa anakaza mwendo afikie goli ile yake alikuwa ameweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afikie hatima ile alikuwa ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya muda, ninataka tuende kwa haraka tuweze kuona mambo ambayo ni machache ambayo tunafaa kuwa na, ama wakati tunapo, ama ile wakati tunajiuliza ni vizuri kuweka goal wakati tunapofanya kazi ya Bwana. Hata katika kazi yako kuna ile mambo yako nasema mwaka huu ninataka kufikia mambo haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka mambo fulani, unasema katika hii Ni lazima niafikie, na katika kufikia ni lazima utie bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hivyo hivyo ndivyo kanisa tulivyo, tunafaa kuweka, Bwana Yesu asifiwe, mambo fulani ambayo ni ya kumfikia katika kueneza Injili, ama mambo yale ambayo inatuongoza katika kumtumikia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza tunafaa kuwa tukimwamini Mungu na kuweza kutafakari neno lake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunafaa kuwa tunafanya nini? Tunafaa kuwa tunamwamini Mungu muumba mbingu ni baba yetu. Tunamwamini na tunaendelea kuitafakari ile neno lake kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo moja tunafaa kuwa nayo. Na tunafaa kuiona katika kitabu hiyo ya Philippians chapter 3 verse 11. 11 inasema namna gani? Inasema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Ili nipate kuifikia, lazima uweke uamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka siku ya tatu, ambayo tunamhubiri hayuko katika wafu tena, alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye tunayemhubiri tunafaa kumwamini ya kwamba alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko tena katika kaburi, hayuko tena katika wafu, hayuko tena katika mauti. Ambayo tunahubiri ako hai. Hiyo ndiyo jambo moja tunafaa kuwa nayo kama Wakristo. Wakati tunapohubiri neno la Bwana, tunafaa kumwamini Mungu ako hai, hayuko tena katika kaburi. Mungu ambaye tunahubiri ako hai, hayuko tena katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na kutafakari neno lake usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili tunafaa kuwa nayo, tunafaa kuwa tuna meza ama tunakuwa kunaitwa tuna ile tuna, yani neno lake tunaitamka siku kwenda ile ingine. Yani wakati unapo itafakari unaiongea kwa watu wa Mungu, si kuongea watu wa Kenji ukisema ati uchumi uko mbaya ndio, lakini wao wewe hata wewe unakuwa unaongea maneno haya, unafaa kusema hata mambo yakiwa mazito, Mungu ako hai na tuwezesha na ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hayuko tena katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaongea maneno ambayo iko hai, unaongea maneno ambayo si ya kuvunja watu moyo, unaongea maneno ambayo ni ya kuinua wale wengine waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa. Yaani unaongea maneno ambayo ni ya kuinua wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea maneno ambayo iko na furaha kwa watu wa Bwana. Yaani unaelewa ni nani ambayo unahubiri katika jina la Yesu Kristo. Hiyo utaipata katika mstari wa 13. Unasema namna gani? Mstari wa 13 nasema nitaenda kwa haraka. Anasema, ndugu, sijadhania nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichukulia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maneno yako unafaa kuongea maneno ambayo ni ya ushindi. Hata unaongea maneno ambayo ni ya kuvuta wale wengine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata mambo yakawa yako magumu, hata ikiwa ulipatana na masaibu yote, unafaa kuongea juu ya Mungu aliye hai. Unafaa kuongea Mungu ambaye asiyeshindwa. Unafaa kuongea Mungu anaye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ashindwi na chochote kile. Unaambia hata majirani na watu wale wengine wa Kristo, unamwambia dada, ndio mambo hayo yamekupata, lakini Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Jikaze katika safari hii, kwa sababu masaibu ni mengi, lakini kwa sababu yuko ndani yetu ambaye anatuwezesha, ni muumba mbingu na nchi, atakupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maneno tunafaa kuwa nayo kama Wakristo. Si kupata mwingine amekosa kazi na namwambia maneno ambayo haifai.
Si kupata mtu ambaye unapata ni mgonjwa na unamwambia anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kumtia nguvu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu watu wamekaa wamejawa na discouragement mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akwambia hii ni nini? Hii ni kazi gani ambayo unafanya? Hii ni huduma gani? Hata ikiwa wewe ni mhubiri, kazi ambayo iko ndani ya hiyo neno haiwezi kwako wewe. Wewe hauwezi kufikia watu. Wewe hakuna chochote unajua. Unafaa kumwambia ndio, lakini ambaye aliyenituma ndiye ananipea neno ya kuongea katika jina la Yesu Kristo. Unaona kama mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa ya Musa. Musa hakuwa anajua kuongea, lakini kupitia neno la Mungu, Mungu akaongea na akamwambia ni mimi niliyokutuma, mimi ndiye mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi mba wako. So swali ni wakati unapo vunja wale wengine mioyo, wewe huko upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni wa Mungu unafaa kuongea maneno ambayo ya kuinua wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakiongea juu yako usiangalie maneno yako, kwa sababu Paulo anasema siangalie yaliyo nyuma, bali ninaangalia yaliyo mbele, kwa sababu mkono yake alikuwa afikie wengi katika neno la Bwana, alikuwa afikie wengi katika jina la Yesu Kristo. Amhubirie watu wengi neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa ngozi yake. Hata watu wamwambia ama wakose kumsikiza, alikuwa anatoka pale na anaenda kuambia wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao watamsikiza. So ninasema namna gani? Tusinyamaze katika kuongea neno la Bwana. Tusinyamaze katika kuongea neno ambayo Bwana aliyetutuma. Tusinyamaze kwa ajili ya maneno watu wanaongea juu yetu ya kutuvunja mioyo. Tuongee juu ya aliye Mungu aliye hai, Mungu aliyetutuma, kwa sababu yeye ndio hutuma watu wake, Mungu ambaye aliyetupa uhai siku ya leo, Mungu ambaye alipeana neno lake siku ya leo tukaweze kuisikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusivunje moyo na kila na mtu yeyote. Wengi watakuja kwako na wakwambie maneno mengi, wakwambie dada, wewe hujaitwa katika Ukristo, wewe hujaitwa katika utumishi. Ndio, ikiwa sijaitwa, wewe umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa sijaitwa, wewe kuna mtu yeyote uitana? Mungu ndiye anaita watumishi wake, na ikiwa wewe umeitwa, siuende uhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliitwa kwa kulingana na uwezo wa Mungu Bwana, na ndiye anatumia kama chombo chake kiteule. So maneno ambayo ni ya kuvunja moyo sikuvunja moyo, bali ukaongea maneno ya Yesu ambaye aliyekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambayo ni ya tatu, tunafaa kuwa tunapea wale wengine maneno ambayo ni ya kuwainua. Hayo nimeyasema. Bwana Yesu asifiwe. Kitazama mstari wa 12 unasema namna gani? Anasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo. So hii kazi si kwa ajili ya mtu, si kwa ajili ya nguvu za Bwana, si kwa ajili tunapendeza, si kwa sababu unajua kuongea, si kwa sababu ati umesoma sana, ni kwa sababu ya neema ya Bwana ambaye anayekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anayekuwezesha. Mtumishi wa Mungu anasema si kwamba yeah, Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu nilikuwa ninapaa katikati ya wale waliitwa, si kwa sababu nilikuwa mzuri katikati ya wale waliteuliwa, lakini ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Na zaidi huyo ndiye ananitia nguvu katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye ananipa nguvu katika hiyo neno lake. Hiyo ndiye ananipa maneno ambayo nitakaenda kuongea. Anajua ni nini kwa sababu aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote anasema ninakaza mwendo, kwa sababu kuna yule mwili wa nyama ambayo unakula ugali na sukuma, ni kwa sababu na wewe fika mahali unashindwa. So anakaza mwendo ili aweze kuifikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna yule ambaye anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, tunafaa kuwa na tunafaa kuwa na ile nguvu katika wakati tunapopatana na hawa ambayo ni wa kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hata ukipatana na watu tunafaa kufanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Wafilipi 14 inasema namna gani? Inasema hivi. Kwa sababu anataka kwenda na maandiko inasema, nakasa mwendo nifikie mwendo thawabu ya mwito mkuu. Yaani anakasa mwendo ili aweze kufikia ile thawabu ambayo, ile goal ambayo ameweka kwa ule mwito ambaye ameitiwa afanye kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kazi ambayo amepewa aifanye kwa njia ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi ambayo umepewa ufanye bila kunongoneka, ili uweze kufikia wakati Mungu atakapokuja uweze kupeana hesabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu safari si rahisi. So ni wakati unapopatana na hawa wa kuvunja mioyo na kuwawekea mbele, kasa mwendo, bado safari iko. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakwambia utaweza, hata wakwambia wewe sio mhubiri, hata wakwambia wewe hujaokoka, hata wakwambia wewe hauwezi, mwambie unaweza katika yule ambaye akutiaye na nini nguvu, naye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiye anajua ni kwa nini ambaye alikuita katika safari hii, ni kwa nini alikuteua kwa ajili ya kazi, na anajua njia zozote zile utapitia, atakupa uwezo. Kwa sababu yani hata mazito ya kuwe, kuna yule ambaye anatia watu wake nguvu, naye ni Muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata magumu ambayo unapatana naye, kuna yule ambaye anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kujua Mungu wetu anatuelewa zaidi na ana uwezo wa kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine la tano tunafaa kuwa naye ni ile kunyenyekea. Kunyenyekea mbele za Bwana na kwa wale ambao uko katikati yao. Na katika ile neno la Bwana unafaa kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unyenyekee. Ni lazima ukuwe mnyenyekevu katika kazi ya Bwana. Nayo ukitazama mstari huo wa 12 unasema namna gani? Unasema si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukuwe mnyenyekevu, ukijua hii neno naongea si kwa uwezo wako, maisha ambayo uko si kwa sababu yako, masomo ambayo uliyosoma si kwa sababu ya uwezo wako, mambo ambayo umepewa na Mungu si kwa sababu ulikuwa unapendeza, lakini kwa neema ya Bwana akakuweka pale. Bibi ambayo ulipata ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa kunyenyekea. Kazi ambayo uliyo nayo ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto uko nayo ni kwa sababu ya neema ya Bwana. Ni lazima unyenyekee mbele zake. Hata kazi ambayo unafanya lazima unyenyekee, si kwa sababu ulikuwa na uwezo, si kwa sababu ulikuwa na uwezo, lakini kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo sababu akatukuba kuwa na ile kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa yake anajua ni kwa sababu gani ilivyo, na ni lazima tukuwe na unyenyekevu. Kwa sababu ingekuwa mtu angesema yale mambo alikuwa anashikwa Paulo anawekwa korokoroni, angesema hii kazi nitaiacha, hii kazi itanishinda.
Si wewe umetoka kulala, achana na yeye alale kidogo.
Lakini kwa sababu kuna yule aliyekuwa amemuita, akasema nitakasa mwendo, na akajua katika hiyo kazi lazima mausito masaibu tupatane naye, na ni lazima naye anitiaye nguvu anipe nini?
Kidogo kidogo, sawa?
Anipe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa kuwa na unyenyekevu wakati tunapohubiri neno la Bwana, wakati tunapotengamana na wale wengine, wakati tunapoongea juu ya Bwana, wakati tunapoongea neno la Bwana, si kuongea na nguvu zetu za nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atusaidie. Jambo la ya mwisho ambayo ni inasema tunafaa kuacha mambo ya zamani na tuende na Bwana. Lakini inasema namna gani? Lakini anasema hivi. Lakini anasema ndugu, sijadhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau mambo ya kale, nikiyasahau mambo ambayo niliyopata, nikiyasahau mambo yaliyo mbele zangu, nikiyasahau yaliyopita.
Nini mnaendeleza? Endeni mkacheze huko wewe.
Mahukumu niliyopitia, mausito niliyopita.
Nataka nikuchape.
Last month tulisema tunafaa kusahau na mambo ya mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitaka kushinda haufai kukumbuka mambo ya ambayo unayo, kwa sababu unafaa kusahau yote katika jina la Yesu Kristo.
Hapa. Wiki. Unataka niwachape? Nisaidie.
Unafaa kusahau yote katika jina la Yesu Kristo ili uweze kufikia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kusahau yote ili uweze kufikia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kusahau yote yale uliyopita, jaa uliyopata, magumu uliyopata, mausito uliyopatana nayo, waliokuongelelea, mitego walioweka, mambo ambayo waliweka katika maisha yako, unafaa kuyasahau yote na ugange ambayo yajao.
Kuja nikuonyeshe pale utalala. Mimi sijui hebu talala hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Naye ni ya Mungu wetu ambaye ametuita katika kazi yake.
Lakini utalala hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa hivyo hatutakuwa na shida katika huduma hii tunayofanya.
Vile nitakuonyesha mahali utalala.
Kwa sababu tukiendelea kusema fulani kuja, na ukiendelea mnaanza kumwambia na yale uliniambia jana, yale ndio nafanya nisiende mbele, ama mahali nimefika ninakosa kwenda ni kwa sababu ya yale nilinitendekea jana, mwaka jana.
Utalala hapa. Lala. Kulala, chakula.
Yote tunafaa kuyasahau yote, mausito uliyopata, tukijua ya kwamba kunaye Mungu wetu aliyetupigania na ni muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe, ambaye anatuwezesha katika njia ya ukweli.
1, 2, 3, 4.
Wakati tunapotazama na kuangalia mausito na goals zetu ambazo tumeweka mbele za Bwana, tunafaa kuweka mpango mzuri katika kazi ya Bwana.
1, 2, 3.
Unasema mwaka huu nataka kumtumikia Bwana, mwaka huu nataka kufikia watu fulani, mwaka huu ninataka kuombea watu wagonjwa wapone, mwaka huu ninataka kupata ufunuo wa Bwana, mwaka huu ninataka nikaombee watu wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mwaka huu Mungu akatutoe kiwango kwenda kile kingine, hatua kwenda ile ingine, na Mungu wetu akatubariki. Bwana Yesu asifiwe. So tunapokuwa katika huduma hii tunafaa kuwa na ile plan ama mpango kwa ajili ya mambo ambayo tunayopanga kuitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kufanya kazi ya Bwana kama watu wajielewe. Tunafaa kuwa na mpangilio. Tunafaa kuwa na mpangilio mtu ambaye ameokoka. Unafaa kuwa na mpangilio ambaye ameitwa na Bwana. Unafaa kuwa na mpangilio mtu ambaye anaitwa na Bwana katika kazi ya Bwana, katika mipango yako naweka. Hii mwaka nitakuwa ninamtumikia Bwana kwa njia hii. Ni katika kazi ninahitaji, nitakuwa ninamtolea fungu la 10, nitakuwa ninamtolea hii katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa ninafanya kazi ya Bwana kwa njia ambayo inayofaa. Nitafanya kazi ya Bwana kupitia uaminifu wangu wote. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa kuwa na mfulani, tunafaa kuwa na mpangilio katika kazi ya Bwana, si kufanya hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu atubariki tunapoendelea kufanya hilo kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi lakini
Tunapoweka mipango kwa ajili ya kazi ya Bwana, Mungu wetu akatuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na tusishindwe ni kwa ajili Mungu wetu anatushindania. Ndiyo mtumishi wa Mungu anasema tukase mwendo, safari bado iko. Bwana Yesu asifiwe. Na si rahisi, ni sio nyepesi. Kwa hivyo maisha ni lazima iende mbele katika jina la Yesu Kristo.
sina
Bwana Yesu asifiwe. Hata mahukumu yakuwe, hata watu wakose kuja ama wakose kukushika mkono, bado maisha inaendelea.
Mbali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakuongelelee na wakuwekee maneno, bado toka, fanya mambo yako.
Mama nikusaidia tokeni wasiwasi
Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikwambia kazi ambayo unafanya haifai, kaza mwendo, endelea, wacha mambo yao gwanga endelea kupanga mipango ambayo yako ambayo umeweka mbele za Bwana, na Mungu atakuwezesha.
wapendo utakuweza
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakuambia uwezi, jua ambaye anaitana katika huduma hii ni Bwana.
Amen.
Tazama, mtumishi wa Mungu aliwekwa korokoroni, alifungwa, alipigwa, alitemewa mambo mengi, lakini bado alishinda.
Angalia Peki.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu kuna yule mpango alikuwa nao katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo mwakani tusiwe watu wa kushindwa na mambo, tukaweze kumtumainia Bwana na tukaweke plani zetu mbele za Bwana, na Mungu wetu atubariki. Neema ya Bwana ikuwe pamoja nanyi wakati tunapomtumikia. Na wewe ambaye huko unajua kwamba Mungu anatuhitaji kwa ajili, ama Mungu anahitaji mtu ambaye ako na mpangilio, jua siku ya leo Mungu anahitaji mtu ambaye ako na mpangilio katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye anajielewa, unajua ni nani aliyekuita, si watu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii kazi ambayo tunafanya, tujue kuna Kuchuchwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule ambaye anatuinua, naye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata masengenyo wakuongelele usijali, hata wakuwekee vikwazo usijali, hata wakuongelelee namna gani, wewe fanya mambo ambayo umepanga kumfanyia Mungu, na Mungu wetu atubariki. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ule msikilizaji amesikia neno lako Bwana, mbariki na ukaweze kumpa kuweka ile mpangilio ni kwa ajili ya kazi yako Bwana, mtendee mema, kwa sababu dunia tunakaa iko na changamoto mingi, kupanda na kuchuchwa Bwana, lakini wewe Mungu aliye juu mbinguni, inua watu wako na kanisa lako, tuinue watu wako Bwana, na ukaweze kututia nguvu. Tusamehe dhambi zetu Bwana, ni mahali tuko tunajua, na ukaweze kutuonyesha njia ambayo inafaa, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.